Ujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado tunakujuza mengi yanayojiri ulimwenguni, lakini tukielekea huko katika Mashariki ya Kati, ni kauli iliyotolewa na viongozi wa Israel ambayo inasema hatua yoyote ya kutambua taifa la Palestina itakabiliwa na pingamizi kutoka kwa Israel na kwamba ni jambo ambalo halitowezekana. Wazo la kuanzishwa kwa taifa la Palestina huko Yudea na Samaria ni wazo ambalo Waisraeli wengi waliwahi kulikaribisha, lakini sio wakati huu, hasa upande wa uongozi. Raia nchini Israel hawana shida juu ya taifa la Palestina, lakini uongozi na mamlaka chini ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu haipo tayari kuona kuanzishwa kwa taifa la Kipalestina. Lakini yote hayo ni kutokana na mpango wa utanuzi wa Israel kubwa zaidi, ambayo huu ni mpango wa miaka mingi iliyopita, na wanaamini huu ni wakati wa kutekeleza mpango huo. Sheria ya tatu ya hoja ya Isaac Newton, kwa kile kitendo kuna majibu sawa na kinyume, inaonekana kutumika kila mahali, lakini kwa Israel angalau kwa kuzingatia mshtuko na mfadhaiko, inaonyesha kufuatia hatua zake za hivi majuzi kwamba hawawezi kuliacha tena eneo hilo, na kutokana na gharama kubwa walioitumia katika mapambano dhidi ya Hamas katika eneo la ukanda wa Gaza, ni wakati sahihi ambao wao wanauona kwamba lazima wahakikishe wanateka maeneo mengi zaidi katika eneo la Palestina, lakini pia na hata maeneo mengine ambayo wameyataja, ikiwa ni pamoja na maeneo ya mataifa kama vile Jordan, Misri, Syria, Iraq, lakini pia na hata baadhi ya maeneo huko Saudi Arabia. Mtu anaweza kuelezea vipi ghasia za kimataifa juu ya tangazo la waziri wa fedha Bezalel Smotrich la mpango wa ujenzi katika ukanda wa Gaza na eneo la E1 unaounganisha Yerusalem na Ma'ale Adumim. Maandamano ya Ufaransa juu ya ripoti kwamba ubalozi wake wa Yerusalem unaweza kufungwa ikiwa Paris itatambua taifa la Palestina, ama hasira za watu wa Australia baada ya Israel kufuta visa kwa wawakilishi wake wa Kiyahudi na wa Kipalestina baada ya uamuzi wa kiongozi wa Kiyahudi huko Palestina. Lakini ni juu ya kile ambacho watu wa Israel wanatesa watu wa Palestina hasa katika eneo la ukanda wa Gaza. Kumekuwa na maneno mengi wakati huu juu ya kile kinachofanywa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu katika kutaka kuonesha zaidi ubabe wa ulimwengu bila kuonywa na yeyote. Hata hivyo, baadhi ya mataifa hasa Marekani ndiyo ambayo imekuwa ikimpa nguvu Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, na hata balozi wake Bwana Huckabee aliwahi kuelezea katika siku za hivi karibuni kwamba Marekani inaunga mkono juu ya utekaji wa maeneo hasa eneo la E1, moja kati ya maeneo ambayo Israel imepanga kwa ajili ya ujenzi wa zaidi ya nyumba 3,000. Ni kana kwamba ulimwengu unaamini kuwa inaweza kuchukua hatua ambazo Israel inaziona kuwa ni kinyume kabisa na maslahi yake, kama vile kutambua taifa la Palestina na kwamba Yerusalem itakubali bila jibu. Ni kana kwamba Israel haina wakala wake. Kwa karibu miongo mitatu, serikali mbalimbali zimeahidi kujenga katika eneo la E1, lakini hatimaye zilijizuia zikiogopa kuanguka kwa diplomasia kutoka kwa nchi zinazosema kuwa ujenzi huo utazuia kuanzishwa kwa taifa la baadaye la Palestina kwa kuzuia eneo la kuunganisha kutoka Ramallah hadi Bethlehem. Na inaweza kuwa nini kuanguka huko? Huenda ikawa ni kutambuliwa kwa taifa la Palestina na nchi muhimu za Magharibi, vikwazo vya silaha na kufutwa kwa ushiriki katika mipango ya kifahari. Lakini ikiwa mambo hayo yatafanyika kwa sasa bila kujali kama Israel inagusa E1, basi kwa nini isiendelee na ujenzi huo? Lakini katika kipindi hiki bado kumekuwa na upinzani mkubwa kutoka katika mataifa mengi, ikiwa ni pamoja na Ufaransa, Uingereza chini ya masharti fulani, lakini pia Canada na Australia ya kutambua taifa la Palestina kwa kusonga mbele na hatua ambazo Israel inaamini zitaimarisha mkono wake na kuzuia kuanzishwa kwa dola ambayo inaona kuwa ni hatari kuwepo kwake. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri ulimwenguni.